Karibu sana, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nasimama mbele yako hapa, naitwa Diego Kipaza mikono salama, picha anakupa Olvin Trend. Leo nimepita mtaani kuzungumza na baadhi ya wadau wa michezo. Tunafahamu kwa sasa ligi kuu ya NBC inaendelea na kule kwenye michuano ya kimataifa pia tayari mbungi limeshaanza kutimua vumbi kwa namna yake. Tunapata maoni hapa ya mashabiki wa Simba kufahamu kwa kile ambacho wanakiona. Simba tayari imerudi kambini baada ya mapumziko mafupi kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao utapigwa hivi karibuni. Usahau tu Simba wanaanzia hatua ya pili ambapo watani zao Young Africans tayari walishaanza kwenye hatua ya kwanza dhidi ya Asas kutokea kule Djibouti. Simba watakwenda kuonyesha nini? Liweke hilo kando. Ligi kuu ya NBC inaendelea na mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans wamecheza michezo miwili na kupata ushindi wa goli 5-5. Lakini hapa nazungumza na watani zao Simba Sports Club. Hawa ni miongoni mwa wadau wanaopatikana kwenye kundi la Kapu la Magoli, kundi la hamasa la Kapu la Magoli. Nazungumza nao hapa kile ambacho naweza kufahamu, kupata maoni yao walau kidogo, kutueleza kile ambacho wanakiona kwa timu yao kwa siku za usoni na michezo inayofuata. Pasi na kusahau pia kugusa kidogo kwa watani zao Yanga kile ambacho kinaendelea kwenye michezo yao miwili ya ligi kuu ya NBC walichokifanya na kule kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tena naitwa Diego, picha na kupa Olvin Trend. Karibu sana. Sasa mpaka pale tutakapofika tamati. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na Tosh Cargo ambao hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Thailand, kutoka Malaysia kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Vunja Bei pia tuko nao, ni wauzaji wa nguo kali, viatu, jeans na kila kitu unaweza kupata kwao. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio kwa Dar es Salaam na nje ya mikoa ya Dar es Salaam pia wanapatikana Vunja Bei. Karibu sana tuzungumze na wadau wa soko na vingi vya kufahamu na kufurahi pia kama ambavyo huwa tunafanya siku zote bana. Kwema.
Kwema kabisa, mambo
Kila kitu kiko sawa. Sogea hapo vizuri hapo tuonekane.
kila kitu kiko sawa kabisa.
Sisi ndo watu wa mpira, tunazungumza mpira na ndo maisha yetu, uongo.
Ndo maisha yetu tuliochagua, ndo style yetu kubwa tuliochagua, maana wengine vile vingine hatuwezi. Tumeamua kustiki kwenye swala la michezo tu.
Ule vyetu mpira.
Ule vyetu mpira tu.
Balia hao. Bana mjomba kama
Kama kawaida ndugu yangu, kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi.
dua neno.
Tunamshukuru kwenye Mwenyezi Mungu. Leo Jumatano, siku njema kabisa, tunakuja kuizungumzia soka na kuchambua na kudadavua vilivyo.
Kudadavua vilivyo, yaani nimependa hiyo.
Yes, na kudadavua vilivyo. Kwa majina naitwa Ibra au Ibra Simba Tanzania kwenye akaunti zangu za Instagram. Ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ilipo Simba na sisi tupo. Hata hivi tunafanya juhudi kwa ajili ya kwenda Lilongwe Zambia kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu.
Okay.
Yes.
Mnajiandaa kwenda Zambia?
Tunajiandaa kwenda Zambia kwa sababu tushajua kwamba nauli ni inahitajika kiasi gani na nini. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa ni miongoni mwa watu ambao tutaonekana Levy Mwanawasa kwenye dimba la Power Dynamos pale nchini Zambia. Yes. Nyumbani kule unajua tuna wachezaji wetu wengi ambao wanacheza kule. Kwa hiyo tunaenda kama wakarimu kwa sababu tuna Moses Phiri, tuna mchezaji kama Clatous Chama ambaye Tanzania kama nyumbani. Kwa hiyo kule pia sisi tunaenda kama ni nyumbani. Kwa hiyo tunajiandaa, mipango ipo. Yes.
Bana tukizungumza machache kwenye hichi ambacho kinaendelea kwa sasa, Simba ilikuwa mapumzikoni kidogo baada ya michezo miwili mitatu hapa ligi kuu ya NBC, na wao wamesubiri mpaka hatua ya pili na tayari tarehe husika imeshatoka ya kwenda kukipiga pale Zambia. Safari ya kwenda Zambia mmeshaanza kujiandaa, nikikunukuu Ibra. Maandalizi yenu kiujumla, nyie mnaona mtakwenda kufanya vizuri kiasi gani hasa kwenye michuano ya Champions League msimu huu na kwenda kungoa mtu kuingia hatua makundi?
Kiujumla tumejiandaa vizuri na tumejipanga, ndio maana viongozi wetu wamekuwa makini sana kuhakikisha tunafika hatua ile ambayo tumeishia, tuhakikishe tunasonga mbele zaidi. Hatutamani tena kuona yale ya Jaguar ya Galaxy yale yanajirudia au ya UD Songo John Galaxy anajirudia au ya UD Songo anajirudia.
Ya Jwaneng Galaxy ile ilikuwa noma.
Zile mechi hatuwezi kuzisahau maishani mwetu.
Hivi ulikuwa uwanjani?
Sasa nilikuwepo uwanjani.
Hivi ilikuwaje yule mtu anaitwa Gabriel Mutsiwa alofunga goli la mwisho la tatu, inapigwa cross inadondoka, anatia header. Ulikuwepo?
Nilikuwepo uwanjani.
Ilikuwaje ile moment?
Kiusema ukweli asia nilielekea duka la dawa moja kwa moja.
Ile kapu ilifanyaje?
Kapu alikuwa zito, kapu lishazoea kubeba magoli mengi. Kapu langu haliwezi kuwa zito. Yaani kapu kiujumla la wanachama haliwezi kuwa zito kwa sababu lina vitu vingi sana vya thamani. Ila mimi mwenyewe akili yangu kidogo ikabidi nielekee duka la dawa kwanza, nikapate dawa kwanza, kichwa ikae sawa, nikapiga na usingizi. Baadaye nikasema family life, acha maisha yaendelee, tuangalie mbele tunafanya nini.
Dhidi ya Power Dynamos huyataki yale.
Si hataki tena yale kwa safari hii, hapana. Power Dynamos tutamgoja, tumgoje tumleshe.
Yaani manake tumuue au tumwache, pale lazima tumuue.
Lugha gani?
Hiki Baraka Mpenja anakijua, mimi ni mtu wa Mbozi. Tumgoje tumuleshe. Tunamuua pale pale kwake, hatumuonee huruma sana.
Nakubali. Tumgoje tumlishe.
Tumuleshe.
Tumgoje?
Tumgoje tumuleshe.
Tumgoje tumleshe.
Wakisema tumgoje basi tunamuua pale pale, tunamuua pale pale bila huruma.
Kwa Dynamos.
Power Dynamos.
Sawa, zimefika kwa wana Simba. Bwana mjomba, tumezungumza kuhusu ligi ya mabingwa Afrika hapa.
Na ndio nyumbani.
Ndio nyumbani kwenu?
Unapozungumza ligi ya mabingwa na Simba, yani ni kama vile unavyozungumza kula kwa binadamu au kunywa maji. Simba ndo michuano yetu na tuna enjoy kusema ukweli. Yaani timu kama Simba isiposhiriki michuano ya kimataifa tunakuwa tuna stress nyingi kweli kweli, kwa sababu hatujazoea timu kama ya Simba ndo inaoleta msisimko wa soka barani Afrika. Hilo linajulikana. Labda mtu akibisha abisha tu kwa sababu ana matakwa yake na huwezi kumzuia mtu kubisha, lakini ukweli ndio huo. Simba ikiwepo kwenye michuano ya kimataifa inavutia, na ndio maana asilimia kubwa ya Waafrika wengi wanaijua Simba na sio Yanga. We mwenyewe ni shahidi.
Hata mimi unaniweka tena?
Kuna ni shahidi waandishi wa habari ambao ukiongozwa na wewe kaka wangu, kwa sababu tunakuona ni mpambanaji. Wanakuja wageni wengi ambao wanakuja kucheza baadhi ya vilabu, lakini wakija wanaizungumza Simba, maana yake Simba ndio inayojulikana barani Afrika. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, maana yake ni kwa uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo pamoja na viongozi wetu akiwemo Try Again. Ametengeneza timu dhatiti ambayo inajulikana kila mahala, na ndio maana sisi mpaka sasa hivi hatuna wasiwasi. Wametoana wadogo wadogo, ndo tunafuata sisi wakubwa kwa ajili ya mashindano. Ukiona sasa Simba anacheza ndo mashindano yameanza.
Okay, kwa ukiona Simba anacheza ligi ya mabingwa?
Ndo mashindano yameanza. Huko kwingine sio huko sio walikuwa wanafanya nini, si hatujui.
Nilikuwa sijaisikia hiyo.
Na hata kafu umeona wameposti, lakini angalia wiki hizi tunazoenda kwenda, maana ndo wanaenda kwa kuposti kwamba kafu ndo mechi zinaanza.
Ndio wataanza kuposti sasa. Yaani kafu wenyewe ndio wataanza kuposti sasa.
Zile hazijulikani, hazijulikani.
Ndio ukiingia mtandaoni hawajapostiwa, hamna
Al Ahly kacheza,
Hajacheza.
kilichopostiwa.
Wydad kacheza, Esperance kacheza.
Bado.
Basi atakapocheza huyo na Simba atacheza kaka.
Tarehe 16 tu baada ya mechi ya Power Dynamos kumalizika, utasikia kwenye kafu ule mitandaoni tena utasikia
Simba ni kubwa sana brother.
Simba, Simba Zambia.
nani yote tayari lazima ipostiwe.
Shamla mtu nne.
Shamla mtu nne tena Zambia.
Zambia tukija hapa tunakuna, unajua bara taifa tushapafanya kwamba ni sehemu ya kwenda burudani tu. Tunaenda kwa ajili ya kurefresh mind, kama unavyojua maisha ni magumu na nini. Kwa hiyo timu ikicheza hivi unavyoona, mimi naumia sana. Inaenda siku ya ngapi leo sijaiona Simba yangu, mimi moyo unaniuma. Ndio maana nimewasiliana na semaji Ahmed Ally, lakini akanambia kwamba bwana, tutacheza mechi moja ya kirafiki.
Usikii raha kaka.
Hatuwezi kukubali. Simba ni timu kubwa sana, haiwezi kukaa muda mrefu pasipo na kucheza mechi yoyote. Kwa hiyo naamini burudani itakuja hivi wiki moja kabla ya kwenda kukutana na wale jamaa, ili tuonyeshe. Kwa mfano kikosi chetu kisharudi.
Kimerudi kambini.
Mtu kama Henock Inonga Baka nimefurahishwa sana kumuona akirudi kikosini. Aubidi Kramo ni mchezaji bora sana kuwahi kutokea. Yaani hakuna winga ambaye anaweza akamfikia yule jamaa.
Sio mnalalamika mjamuona.
Hatujamuona, lakini kwa ambao hawajamuona, mimi kama Ibra Simba nimemtazama yule jamaa akiwa na ASEC Mimosas. Ni mchezaji ambaye kabla ya huyu Papego sijui nani Zuazua sijui nani alikuwa anaimba Obidi Kramo, na ndio maana baada ya kuondoka yeye ndio na yule akaona maisha pale atakuwa magumu, ili asije akasononeka zaidi, akaonekana aje amfuate huku kweli wachuana, lakini hawezi kumpata. Majeraha madogo madogo ndio alomfanya akae nje, lakini sasa hivi asharudi, yuko strong, yupo kama chuma. Akirudi uwanjani kila mtu atamuona kwamba Obidi Kramo ni mchezaji kiasi gani. Naamini kabisa ni mchezaji ambaye ana improvement kubwa sana kwenye timu yetu. Yes.
Sawa. Nataka tuguse kidogo kuhusu ligi kuu ya NBC. Pasina shaka watani mnawaona, lakini michezo yao miwili ya mwanzo ya ligi kuu hii mmeiona watani. Moto wao ukoje?
Kwa kiujumla kwa michezo miwili zidi ya kumuona mtani, sitaki kwanza kumzungumzia mtani. Nataka nizungumzie kwanza mechi zangu mimi mbili ambazo nimecheza.
Weza mtani uangaliaje?
Kuangalia nazitizama na nitamzungumzia mtani, lakini cha kwanza nishukuru mimi kwa kuchukua pointi 6 kwa mechi mbili ambazo nimecheza za ligi kuu za NBC, na ndo kitu kikubwa. Hayo mengine ya kumtazama sijui nani nani, hapana. Nimetazama kweli kiwango cha wachezaji wangu na nimewatazama walivyocheza, wamecheza kwa quality kubwa na makosa madogo madogo yameonekana na ameshafanyiwa kazi na tayari yako, kila kitu kipo clear.
Kipo sawa.
Kipo sawa. Yani hizi kelele za mtani sijui 5 5G hizo hazitusumbui vichwa vyetu.
Aziwasumbui kuona watani wanafunga sana.
Hazitusumbui kuona wanafunga sana. Yaani wafunge nini? Hiyo ni ya kwao. Angalia kwanza anacheza na nani?
Wanacheza na KMC.
Wamecheza mechi ngapi?
Mechi mbili KMC ni JKT.
Hajacheza mechi mbili kaka.
Za ligi kuu.
Za ligi kuu ni mbili. Sasa kwa ile kule Tanga sio ligi kuu? Au nini?
Sasa ile si ngao ya jamii.
Nini kile sasa tumecheza
Au na ile mmejumuisha sababu wamecheza na nyie pia.
mechi tatu. Ile ni ligi kuu na yenyewe ndio maana kukaa kombe. Mechi tatu. Wamecheza mechi tatu, wamepoteza moja dhidi ya Simba Sport Club.
Na nyie mmejiweka pale.
Tumejiweka.
Alafu unajua nini brother? Mimi nimemsikiliza ndugu yangu Simon hapa anachokuwa anakizungumza. Ukiangalia Community Shield, yani ile ngao ya jamii, waga ukiichukua yale makombe mengine yanakujaga tu, yani automatic. Angalia katika historia ya timu zote, Simba amechukua mataji mara 4. Amekosa ngao ya jamii mara hii moja ikachukua Azam FC, lakini mara zote alizochukua makombe yote FA, ligi kuu zote zikawa zinakuja Msimbazi.
Kwa na ngao ya jamii.
Tulivyopoteza makombe tumeanzia kupoteza ngao ya jamii mpaka makombe mengine.
Mambo mengine yote.
Kwa hiyo tumeanzia Tanga, maana yake namaanisha kwamba tushachukua ngao ya jamii ambayo mnakuja kusafisha kabati letu pale ili ije ipokee NBC Premier League pamoja na Azam Sports Federation Cup. Yaani tumerudi kiukweli na tumezamilia. Hizi goli 5 si goli 4 hazitutii, kwani ukirudi kwenye historia mwaka jana hakuna klabu ambayo imefunga magoli kuipita Simba, yani haipo. Simba ndio timu iliyofunga magoli mengi na ndio iliyofungwa magoli machache kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tuelewe kwamba pamoja na ubora ambao tulikuwa nao msimu uliopita, lakini hatujachukua ubingwa na tunajua tulipokosea ni sehemu gani. Tumeongeza quality ambayo juzi na jana mtu kumchukua mchezaji kama Onana watu wanamchukulia tu eti kwa sababu katoka ligi ya Rwanda, lakini mchezaji bora sana. Onana Osomba Onana ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na vilabu vikubwa barani Afrika, lakini Simba imetia msuli, imemchukua Onana.
Somba somba.
Angalia mchezaji kwa mfano kama nani huyu anayecheza nafasi ya beki huyu nani, Chimaloni Fondo.
Chimbaroni. Ukuta wa Eriko.
Kutoa elimu.
Yule jamaa, yani mimi kama mimi Ibra sijapata kuona beki ambaye anacheza namba 5. Yani yule jamaa katulia, yani ana composure, anajiamini, ana kila kitu, ana ball balance, ball control, yani ball kila kitu, yani ana yani vyote vipo, yani katulia, na mimi mwenyewe nafurahia sana kumuona.
BB zimetulia zote zimetolewa.
Ipo siku
Unamwona mtani? Mwite.
hebu njoo bwana, hebu njoo.
Njoo bana ndugu yetu. Njoo.
Ataongea nini? Hawajui.
Hawezi. Mtani anakimbia bana.
Yani wale anashinda tano lakini uwezo hana. Uwezo hana, na kwa sababu gani? Si walaumu.
Anakimbia nini?
Hebu angalia ameshinda.
Zile 5G zao ziwatishi.
Sasa amecheza na nani?
Na KMC.
Yaani mtu anacheza na mtu, hebu angalia mtu anaogopa mpaka mpira wenyewe. Wameenda kufanya nini sasa uwanjani? Maana yake wana hofu labda kuonekana kwamba labda wanavyomwangalia labda mtu kama hiyo Papa kama sui Papa Zuzu sui nani. Angalia ndugu yangu.
Jina lake ulijui?
Si ndio hiyo anaitwa Papa Zuzu sui nani? Anaitwa nani ndugu yangu? Hebu nisaidie, maana si ndio jina lake?
Anaitwa nani sasa?
Kwa jina ambalo wamembatiza, acha na mimi niende nalo hilo hilo. Zidane. Sawa.
Zidane. Ukamwita Zidane.
Anaitwa Zidane. Tunamjua ni mmoja tu ndugu yangu, na ashastaafu mpira, ni mwalimu.
Kwa hiyo yule
Hao wengine ni waomba Mungu kama waomba Mungu wengine tu. Lakini kiukweli kabisa nikwambie, Pacome hawezi kuingia uwezo wa Zidane. Zidane ni mtu mwingine ndugu yetu, tusimkosee heshima. Kafanya makubwa yani akiwa na timu ya Real Madrid, amefanya makubwa makubwa, ndio maana mpaka sasa hivi historia yake inaishi pale Bernabeu. Kwa hiyo tusimkosee heshima kwa kumpa huyu mtu ambaye bado hajaonyesha hata kiwango alichoonyesha robo au theluthi ya Clatous Chama. Pengine huo Zidane alitakiwa apewe kwanza Clatous Chama.
Sasa Clatous Chama si amekaa ligi kuu muda mrefu kuliko Pacome.
Pamoja na kukaa ligi kuu muda mrefu, lakini ameanza kuonyesha huo huo msimu alioingia kwa makubwa kuliko hata huyu. Huyu amefanya nini kumfunga JKT? Shehe Boko si anafunga magoli yale kila siku ndugu yangu. Mtu ambaye halipi vibali vya kazi yuko hapa hapa. Yaani ni mchezaji wa kawaida tu. Tusitetemeshane wala tusiogopeshane. Kumfunga JKT goli 5, yes. Unajua, acha niongee ukweli. Yaani ukweli wa soka ni kwamba Yanga kushinda goli 5, mi nampa credit kwa sababu kitu kimoja. Ukikutana na mdogo au hajitambui, unatakiwa wewe uwe bora ili uonyeshe udhaifu wa yule mtu ambaye hajitambui. Kwa hiyo maana yake kushinda kwa goli 5, maana yake ametengeneza timu yake ionekane kwamba ni timu nzuri, hali ya kuwa ni kimvuli. Ili ujue kwamba ni kimvuli, acha tukutane na El Merreikh juzi, Sheikh, si kesho kutwa tu hapo. Pale ndo tutakapoipima sasa kwamba Yanga ipo ina timu kiasi gani, kwa sababu kushinda goli 5 wasichekelee, ni jambo la kawaida. Simba ashafanya vitu hivyo sana. Lakini
Kwa hiyo nyie mpaka sasa hivi ubora wa Yanga hamjaupitisha.
Mimi kama Ibra Simba Tanzania hapana, bado, kwa sababu ndio mechi ya pili. Hata sio bado sana, hata fake Yanga ni mwanangu, mimi nazungumza naye kila siku kwamba hizi timu za Simba na Yanga yeye mwenyewe ana uzoefu nazo sana.
Bado sana au bado kidogo?
Mechi za kwanza sio mechi za kupima timu. Mimi nilikuwa mechi na Dodoma Jiji, tunaangalia pale Uhuru. Kipindi cha kwanza kocha ameangalia wachezaji waliocheza, kipindi cha pili akafanya sabu mbili tu, akamtoa Saido, akamtoa na mchezaji mmoja na Isa alikuwa nani? Alikuwa anamcheza Kanuti. Akamdrop akamuingiza mchezaji mmoja anaitwa Luis Miquissone, akamuingiza na mchezaji mmoja Moses Phiri. Amekuja akaonyesha uhai, maana yake hata ile Simba ambayo naijua mimi ikaja inacheza mpira mzuri. Angalia zile kosa kosa, maana yake angekufa hata goli 7-8, lakini kutokana na timu yetu bado haijakaa vizuri. Tusijisahau kwamba kocha wetu alikuwa yupo kambini, ameenda kurefresh nani kozi kwao. Kwa hiyo pamoja na kukaa nje ya kambi na nini, lakini timu inaonekana ina muendelezo mzuri. Hivi tulivyosimama ligi kuu tunatamani tuione hata mechi moja ya kirafiki, kwa sababu tunaamini Simba ni timu bora na hakuna timu bora kuizidi Simba kwa hapa kwetu.
Bana wadau, mimi niwashukuru sana. Sisi ni wana michezo, mpira ndio ulevi wetu kama tulivyozungumza mwanzo.
Tunamwaga Baraka Mpenja.
Mwaga na kusikia.
Tumugoje tumleshe, utampa maana yake.
Sawa. Bana, MD akisikia ataniambia.
Atakwambia tumgoje tumleshe, atakupa maana yake.
Kama maana sawa.
Power Dynamo.
Nasubiria na mimi goli atakalolifunga, kwa sababu natamani angekuwa anatangaza hiyo mechi ya Zambia.
Mechi ya Zambia.
Natamani sana itokee hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye anasherehesha vizuri, hasa akija kunitangazia goli la Onana, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana.
Big up ziende kwake sana Baraka Mpenja.
Yaani
Sasa unaona atafunga?
katika makomineta ambao nimewasikiliza, si wazalao wengine ni wanafanya kazi kubwa sana, lakini Baraka Mpenja the best sana komineta. Yaani namkubali na naamini katika game ambayo tunaenda kuicheza Zambia atasherehesha si chini ya goli 4. Yaani hiyo nazungumza mimi.
Chini ya
Si chini ya goli 4. Anayeona ni ndoto, aone ni ndoto, lakini ukweli ni
mnajiamini sana.
Sana. Hakuna mashindano makubwa ambayo tunakuwa tunatumia akili nzuri kama mashindano ya klabu bingwa.
yani hakuna kosa kosa. Hakuna kosa kosa. Sisi tukienda kule tunaenda kushinda tu. Sisi tunasubiria draw tu. Na kingine cha mwisho kabisa, cha mwisho, ikiwapendeza Karimu Baimanda pamoja na mzee wetu nani mwenyekiti wa bodi ya ligi nani Kasongo Almas Kasongo, atuandalie wale walembwende ambao wanajiandaa vizuri kwa ajili ashoneshe kabisa, yani
Awashone na nguo.
ikiwezekana hata akibadilisha kala akaenda kuchukua Rwanda. Unajua sisi tumeona vivutio ni vingi, kwa alete watu ambao wakija pale sisi wenyewe wenye timu yetu tunaamini Simba anachukua ubingwa, yani no doubt. Atuandalie watu wao, atuandalie fatalisi zote za uwanja kwa ajili ya kutukabidhi kombe letu mapema sana. Mimi nakwambia, mimi najiamini kwa sababu timu yangu sinaiona kaka.
Ndio, na mimi nakuelewa na kusikiliza.
Mimi yani siogopi. Anayeogopa ni mtu ambaye hajaona timu yake. Anaweza akaongopa, anaweza akaongopa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, lakini naamini timu yangu inakuwa champion tena makombe yote hapa ndani. Kule ni nusu finali kama kawaida.
Sawa, limeisha hilo. Bana tuna
Baada ya kumaliza style ya kuchomekea, tunakuja na style ya zizikia kupandisha. Sasa ole wenu astie hiyo style.
bana, hawa ni wadau wa michezo, miongoni mwa wadau wanaopatikana kwenye kundi la hamasa la Kapu la Magoli. Tumezungumza nao hapa kufahamu maoni yao, tumepata chochote kile ambacho tumesikia tangu tumeanza mpaka tumemaliza hivi. Ni kuelekea pia Champions League ambapo Simba anakwenda kucheza Zambia dhidi ya Power Dynamos. Tayari wamesharudi kambini na maandalizi yamekwisha kuanza kuelekea pale Zambia. Ligi kuu ya NBC pia hatujaacha, tumegusa kwa namna moja ama nyingine kuwatizama watani wao namna wanavyocheza na performance yao ilivyo, na wao pia kwa michezo yao miwili waliocheza ligi kuu ya NBC. Sina la ziada, nikushukuru sana, nikwambia asante wewe ulionifuatilia mwanzo mpaka hivi ninavyotamatisha. Kwa heri.